Anasema lakini sisi, yani amekutenga wewe na kundi la watu kibao. Lakini sisi, yani sisi wachache tuliopewa neema, hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, kusudi tuweze kuyafahamu tuliokirimiwa na nani? Na Mungu. Sasa ukitaka kujua uzuri wa hii verse, let me read it for you. Now we have received not the spirit of the world, but the spirit which is of God, that we might know the things that are freely given to us of God. Hivi unaelewa? That we may understand the things that are free given to us. Yaani roho ya Mungu ndani yako sio kwa ajili ya kupiga shakaraba sakatakataka lero toko. Kazi ya roho ya Mungu uliyempokea ni ili akwambie, mami, wewe ukiwa na mafua usimeze vile vidawa vingi kama watu wengine. No, sema melira, ita uzima kutokea Zion, ita uzima kutokea Zion, si ndio? Na uzima unaingia. Wakati mwingine umepewa habari mbaya imekuumiza, unaona unahisi kupaniki. Zion inakuambia iyakaduve, inakuambia iyaka, maana relax, tulia, enjoy maisha. Lakini duniani hapa una panic, Mungu wangu itakuwaje? Hiyo ni roho ya wapi? Ya dunia. Lakini roho itokayo Sayuni inakuambia no, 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 relax. Tulia, tulia, acha paniki. Kwa nini? Roho inakusaidia kujua yatolewayo bure na nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako. So roho ya Mungu inakusaidia kujua yatolewayo bure kwa ajili yako na Mungu mwenyewe. Tumeelewa maana mpaka hapo eh? So kwa nini Mungu amekupa roho wa Mungu? Amenipa roho wa Mungu ili nijue namba moja na nipate yale yatolewayo bure na yeye. So nijue vinavyotolewa bure na Mungu ni vipi? Ni hivi hapa. Na vipataje? Na vipata kwa njia hii. Lakini nalipia chochote? Silipii. Lakini lazima ufike kwenye level fulani. Kwa nini Mungu anataka ukue kiroho? Ili uweze kufahamu na kupokea yale anayoyatoa bure. Haya unayafahamuje? Kwa roho wake. Haleluya. Haleluya. Unafahamuje? Kwa roho wake. Roho wake anakujulisha, anakujuza. Upo kwenye gari hivyo unasafiri, mara gari inayumba pale pale, Roho Mungu anakuambia kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Mungu hapa hajatuma malaika, ndivyo Mungu anavyowazunguka watu wake sasa na hata milele. So nasema hata kama gari inaonekana kuyumba pale, wakati watu watapaniki, Mungu wewe unatuua wewe, kuna kitu anakuambia hii akaduve, tulia, relax, enjoy, Mungu yuko anakulinda. Lakini ni nani anakufundisha haya? Roho wa Mungu. Haleluya. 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 So sasa hivi unajua kuna hatua mbili muhimu. Hatua ya kwanza, Mungu anataka nikue kiroho. Kwa nini? Niyafahamu na kuyapata yale yatolewe bure kwa ajili yangu, si ndio? Na yafahamuje sasa? Kuna roho mbili hapa. Kuna roho ya dunia inayofahamisha watu mambo ya dunia hii, na kuna roho ya Mungu inayofahamisha watu mambo ya Mungu. So wewe umepokea roho gani? Roho utokaye kwa Mungu, si ndio? Yuko huko ndani kwangu. Kazi yake ni kunijulisha mambo ambayo Mungu huyatoa bure. Sasa kwa nini Mungu anataka kuwe kiroho sasa? Wagalatia 4 pale chapo. Tunakimbia. Umefika bado? Haya. Umefika Galatia? Yaani hili somo ningekuwa nalifundisha kwa watu fulani hivi ambao wana makiu. Niamini mimi. Yaani ingekuwa ni mtoko mzuri sana huu. Baada ya hapa watu wangetakiwa ni kujichimbia mahali, kujifukiza mahali, kujipiga dozi mahali ili kufika kiwango. Kwa sababu kama unaambiwa kuna kiwango kikifika, unaanza kutembea kwenye mtembeo wa kiungu. There is a level, there is a dimension where you just walk in the presence of God. It is no longer you struggling. It is the heaven backups you. Ni mbingu zinakuback up. Lakini lazima ukue kiwango. Tumefika? Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Kwa nini Mungu anataka kuwe kiroho? Wewe ni bwana wa yote, lakini na ni mrithi, lakini una nini? Una utoto, hauna tofauti na nani? Na mtumwa. So ni kweli kwamba mimi ni mrithi wa yote. Yote yapi? Yanayotolewa bure na nani? Na Mungu. So there are things that God are giving them for free. Kuna vitu ambavyo Mungu anavitoa bure, lakini anasema mrithi akiwa mtoto hana tofauti na nani? Na mtumwa, ingawa ni mmiliki, is the owner of everything, ni bwana wa yote, lakini utoto na mnyima kuwa na hivyo vitu. Hallelujah. Hallelujah. So ni kweli ni mmiliki wa kila kitu, ni kweli na ni mrithi wa hivyo vitu, ni kweli kabisa, lakini fact kwamba ni mtoto imemnyima haki ya kufanyaje?
Ya kumiliki. Tumesoma pale anasema hivi, kusudi tupate kujua yale tuliyokirimiwa na Mungu. Nimekwambia kukirimiwa maana yake unapewa bure. Bila Kiingereza anasema hivi, we have not received the spirit of the world, but we have received the spirit of God, so that we may know the things that are freely given unto us by God. The things that are freely given. Yani kwa Kiswahili nikitafsiri kama ilivyo, ili tupate kujua vitu vitolewavyo bure. Neno kukirimia ni kupewa bila malipo. Si ndio? So kinachokusaidia vitu vitolewavyo bure bila malipo ni nani? Chap sasa twende. Ni nani anayekusaidia kujua vitu unavyotakiwa vipate bure bila malipo? Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Haya, mbili, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. So huyu dogo ambaye ni mrithi, sikia sasa ukishaelewa. Huyu dogo ambaye ni mrithi wa vyote vitolewavyo na baba yake, wa vyote, kwa kuwa ni mtoto, Mungu amempa mawakili watunze mali zake zisiibiwe. Unajua nani anatunza mali zako zisiibiwe? Unajua ni nani? Unajua ni nani? Malaika. Kwani hujajua kipindi Daniel ameomba baba yake amezuiliwa hapo, nani alitumwa kwenda kupambana? Malaika. So malaika ndio mawakili wako. Kazi yao ni kutunza baraka zako ambazo Mungu amekupa. Waefeso 1:3 nasema atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. So baraka zote ziko kwenye ulimwengu wa roho, lakini ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Hizi ili nizipate, sihitaji kufumba macho hivi nikaimagine. No, ziko katika ulimwengu wa roho ndani ya nani? Ndani ya nani? Ndani ya nani? Tuko ndani ya nani sisi? Kristo yuko ndani ya nani? Ndani yetu. So we are in him, he is in us. We move in him, he moves in us. So hizo baraka ziko ndani yake na sisi tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu. So tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu. So tunalala na baraka zangu. So wakati mimi nimelala hivi, Yesu yuko ndani, nimelala na Range Rover yangu. You have not understood this thing. Hujaelewa. Nimelala na nyumba yangu. Yaani nikilala hivi, imagine the fact kwamba Yesu yuko huko ndani na yeye ndio na baraka zangu zote. So nikiwa nimelala na Yesu yuko ndani, nimelala nini? Na kila baraka yangu nimelala nayo. So kwenye kitanda chako ambacho wewe unaona hakifai, pale pale ulipolala baraka yako iko pale pale, gari iko pale pale, nyumba iko pale pale, chochote kipo pale pale. Why? He is in you and he is the owner of everything. Hallelujah. So kumbe tunateseka namna hii, lakini Waefeso wanatueleza atukuzwe yeye Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Hauhitaji kusafiri kwenye ulimwengu wa roho kwenye hili. Kwenye issue ya baraka unasafiri kwenye ulimwengu wa roho kwenye kulipa gharama ya kukua, ufike kwenye viwango ambavyo vitakufanya ujue vitu vinavyotolewa bure. Unajua mambo ya Mungu bwana yamenyoka. Yamenyoka. Mimi hapa sijakwambia unajua unapopanda mbegu Bwana anakupa. Kanuni hii hapa inakwambia kabisa ukweli kwamba hatukupokea roho ya dunia, bali tumepokea roho wa Bwana kusudi tuweze kuyajua yale yote ambayo tumekirimiwa bure na Mungu. Lakini anakujibu sasa, mbona huna? Anakuambia huna kwa sababu mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote. Lakini yeye huyo mrithi ambaye ni mtoto pamoja na mali zake zinakuwa chini ya mawakili. So mali zinalindwa na malaika wa Bwana, lakini sisi tunakuwa chini ya Kristo Yesu. So anatuguide, anatuelekeza. There is a school of Holy Ghost. Kuna shule ya Roho Mtakatifu, unakuwa naye. Yeye anakuambia fast 3 days. Unafunga siku 3. Leo funga masaa 12. Kwa nini anakufundisha haya? He is the one who knows vitu ambavyo unatakiwa kuvipata hapo mbele. So nakwambia vimeshaachiliwa ila vimezuiliwa sehemu. Pray, unaamka usiku unaomba. Pray, unaamka usiku unaomba. Ghafla unashangaa kutokea popote kitu hiki hapa kimetiki. Why? Ulikuwa kwenye shule ya Roho Mtakatifu. Hallelujah. Anasemaje tatu hapa? Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za nini? Za kwanza za nini? Hapo tu panatosha. Kumbuka kule nyuma hatukupokea roho ya dunia. Sisi hatujapokea roho ya dunia. Sisi hatujapokea roho ya dunia. Alafu hapa anakuambia tulipokuwa watoto tulitumikishwa na kawaida za nini? Za dunia hii. Kumbuka wa duniani hawana roho wa Mungu. So umeokoka sawa, lakini una roho wa Mungu, wewe utakuwa mtu wa nani? Wa duniani. So nakwambia kabla hatujakuwa, tulipokuwa watoto hatuku Sio hapo imeandikwa jamani. Kadhalika sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia hii. So ukiwa mtoto wa kiroho, wewe unatumikishwa na nini? Na dunia hii. So utajua mambo yako unayotakiwa kuyapata for free? Hujui. Huwezi kujua. Unaweza ukayapata, huwezi kuyapata. Na hii ndio sababu niwahubirie ukweli. Ndio maana tuna walokole wengi lakini wanatia huruma mno. Tuna walokole wengi lakini maskini ya kutupwa. Tuna walokole wengi lakini hata ukimwambia mlokole, kuna mtu mmoja hivi anahitaji hata mlo mmoja tu wa siku ya leo, hebu tumchangieni twende. Mlokole tayari ni mtihani mkubwa kwake. Kwa nini? Bado ni yuko kwenye kiwango cha nini? Cha utoto. Kwa hiyo tuna Mungu sawa aliye mkubwa. Tuna Mungu sawa, tunatangaza kila siku hapa. Mungu wetu ni mkubwa, ana uwezo wa kufanya vyote. Ni kipi asichokiweza Mungu wetu? Tunaambizana, lakini tukipigwa macho sisi wenyewe maisha yetu hayafanani. Kwa nini? Utoto. Utoto. Je, sisi wamiliki? Ni wamiliki, sio warithi wa neema ya Mungu, ni warithi. Baraka zetu zinazotolewa bure hazipo. Zipo. Kwa nini hatuzipati?